Leo ukiangalia logo ile ya maadhimisho ya muungano wa miaka 60, pale kuna picha ya nani? Ya Samia na picha ya Dr. Hussein Mwinyi. Ndio wanao represent hivyo. Samia sio mwakilishi wa Tanganyika. Baada ya marekebisho ya 11 ya katiba, Samia ni mwakilishi wa Zanzibar, ndio ana represent. Mtu ambaye alikuwa represent Tanganyika ni Isidori Mpango. Ndio skimu iliyoletwa na marekebisho ya 11 kwamba sasa tunamwacha rais wa Zanzibar, sio makamu wa rais, atabaki mjumbe wa baraza la mawaziri ili tu naye aje asikie kinazungumzwa nini, lakini atakaiwakilisha Zanzibar kwenye muungano ni yule mgombea mwenza au kwa sasa hivi ambaye sasa amekuwa rais. Kwa hiyo Samia popote atakapokuwa, yeye ni mwakilishi wa Zanzibar katika skimu ya marekebisho ya 11 ya katiba. Sasa leo Tanganyika wanawakilishwa na nani pale? Na Hussein Mwinyi. This is very strange.
Naam, sasa kwa haya yote tunatokaje hapa? Yaani unaona ni nini sasa cha kufanya ili kwenda kwenye msingi wa haya yote uliyoyazungumza?
Mimi naamini kwamba tuwe wa kweli tu viongozi. Tuache kutazama muungano kama ni siasa. Umeshafahamu. Mimi naamini kwamba muungano huu tukitaka kuwa wa kweli, na haya mambo yanajulikana. Tukitaka kuwa wa kweli, isiwe kwamba tunalinda labda tukifanya hivi itakuwa. Sasa hivi kwa mfano, bahati mbaya muungano ulianza na msingi wa kwamba no, Zanzibar lazima idhibitiwe. Ndio ukweli, ndio msingi wake. Soma nyaraka zote, tutapigana propaganda nini, msingi wake umeanza hapo, na hii imeendelea, na kuna watu mpaka leo wanayo kasumba hiyo, wanaamini kwamba muungano huu fanya utakavyofanya, lakini idhibiti Zanzibar. Idhibiti kitu gani? Sasa hivi muungano huu tutazame uchumi, faida vipi, Zanzibar ina comparative advantage gani, na vipi itakuwa na autonomy katika mambo gani. Tutasomeni kwa Wachina. Wachina na ukomunisti wao wote ule, hiyo wameziacha Hong Kong ambayo haijawahi kuwa autonomy, sio nchi tofauti. Ile ni nini wamekodisha, imerudi kwao 97, wameiachia iende katika misingi kwa mujibu wa utaratibu wake, and they are getting a lot of money. Investment nyingi zinazofanywa China, pesa zake asili yake zinatoka Hong Kong. Wameiachia Macau, na pesa zao zile za ajabu ajabu, lakini hela zile zinakuja China. Wameanzisha na nini nyingi na ile siasa yao ya kwamba one country two systems. Sasa na sisi hebu tutizame, inashangaza kwa sababu Zanzibar ikiprosper, wa mwanzo watakaofaidika ni watu wenzetu wanatoka Tanzania bara. Sasa leo hii ya tunakaa mfano hata baadhi ya mambo ya msingi, kwa mfano tuna suala kama la tumeona watu wanazungumza bidhaa zinazotoka Zanzibar. Tumekuwa na kiwanda hapa sijui cha kiwanda cha maziwa cha Bakhresa kimefungwa. Tumekuwa sijui na kiwanda juzi juzi cha nguo Basra, sijui kama kipo hakipo, lakini nakiona taabani. Kama hakijafungwa kiko njiani. Tumekuwa kiwanda hichi cha Mahonda, sukari tani 2000, mnakutana watu wakubwa wakubwa wazito, mnajadili sukari tani 2000. Na kuna masukari sijui matani mangapi yanatoka katika nchi nyingine katika hii Afrika Mashariki. Kuna kitu hakiko sawa. Mimi nadhani kama ni jambo rahisi, let's sit down, tuamue kama kweli tunataka kuwa na muungano, na muungano upi utakuwa na tija. Haya mambo ni mepesi.
Kuna mara nyingi kuna kauli zinasema kwamba inatolewa mfano kwamba huu ni moja ya miungano ambayo ni imara na inaletea sifa Tanzania nje ya nchi. Kwa hiyo unalitazama vipi?
Hilo tunajidanganya, lazima tuwe kweli. Natuletea sifa, si wengine wangejiunga. Nani kajiunga na muungano? Kama ingekuwa ni sifa, mbona Jumuiya ya Afrika Mashariki watu wamejiunga? Na sisi wenyewe kama ingekuwa kweli tuna uzoefu wa muungano, imekuja kwamba katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tunatoka kwenye community tunaingia kwenye federation. Wenzetu walikuwa tayari wa fast track tuingie kwenye federation. Sasa sisi kwa kutumia uzoefu wetu tungesiwe sisi wa kwanza kusema tuingie kwenye federation ya East Africa. Mbona sisi ndo tulopinga?
Mimi binafsi yangu nilikuwa kwenye kamati ya kusimama kweli kweli kusema hapana kufast track hapa. Mimi Dr. Nani Mwakyembe na yule Job Masiba ambaye nadhani sasa hivi ni balozi wetu Israel. Tumezunguka Afrika Mashariki yote kusema kwamba sasa mambo leo, alafu nasema muungano unique. Muungano unique, matatizo haya ya msingi tunafumbia macho. Nadhani hebu tuachane na hizi propaganda za kizamani, tuachane na mambo ya kizamani. Hebu tuende, dunia hii imebadilika. Hii dunia watu wanatazama faida za kiuchumi. Hii dunia watu hawa wana matumaini yao vijana. Kama mimi ukiniuliza, mimi nimepigwa siasa, pengine nimekubali na wenzangu kama mimi. Lakini nafikiri kijana teenager leo watu wako kwenye artificial intelligence. Hata kuja kumdanganya eti kwa muungano unique. Haya mambo mimi nadhani lazima tuwe wa kweli kama viongozi. Na sisi ndio ambao tuna dhamana na tuna fursa ya kuyarekebisha haya. Tusiache kwa yakaambukiza kwa watoto wetu.
Okay, shukrani ndugu mwenyekiti. Na tunaangalia Tanzania kwa sasa inakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kule Tanzania bara. Ni tumejipangaje katika uchaguzi huu?
Sisi tuna mambo mengi ambayo tumejipanga. Kwanza ni kama nilivyosema, kwa kutumia mtandao wetu tulionao, tunajipanga kuwa na wagombea wengi kadri inavyowezekana. Sasa hivi tuna timu ambayo inafanya kazi maeneo gani ya kimkakati, maeneo gani ya kushiriki, maeneo gani ambayo pengine tusipoteze nguvu nyingi sana. Hiyo kazi inafanywa, tunaamini karibuni itakuwa tayari na itatusaidia sisi katika kuamua. Lakini jambo jingine ni kwamba kuna mambo ambayo tunahisi ni vizuri bado yarekebishwe katika mfumo wa uchaguzi. Sasa tumepata uzoefu, karibuni tumeshiriki kwenye chaguzi ndogo, na tumeona kwamba kusema kweli, pamoja na kwamba tumeita tunaelekea kwenye tume huru ya uchaguzi, lakini kusema kweli kuna watu kule chini kule bado, yani bado sana tena huko kwenye halmashauri, sijui kwenye watumishi wa polisi wenyewe vile vile. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tumesema tufanye engagement kwa serikali, tufanye engagement na wenzetu wa vyama vingine vya siasa kwa kupitia baraza la vyama vya siasa, kupitia TCD, na kupitia moja kwa moja kwa vyama kimoja kimoja, kwa serikali, viongozi wa vyama, ili kuna mambo tunadhani tuyarekebishe. Tunaamini kwamba kwa tunavyojipanga na kuna mambo yakirekebishwa, tunaamini tutakwenda vizuri.
Ya, kwa hiyo mnadhani kutakuwa kuna haki kwenye uchaguzi huu? Tumeona kwenye, umezungumza hapa kwenye uchaguzi wa marudio wa madiwani, kulikuwa kuna hiyo mnalalamika dhuluma na ile CCM.
Changamoto nyingi.
Na sasa mnaona haki itakuwepo kwenye huu uchaguzi wenu?
Sisi tunasema haki si jambo kwanza litakuja. Haki lazima tuitafute, kwa sababu kuna watu wamejengwa kwa muda mrefu. Hii ni nasema tuichukulie ni kama vile umechukua kwa huku kwetu samaki, umemweka kwenye friza muda mrefu, ukimtoa hivi ukimpika utakula mbichi. Lazima umpe, ujaribu kutafuta namna ile barafu ile baridi itoke. Na kuna watu wamejengwa huko kwenye watumishi na watendaji wa serikali, wamejengeka kwamba wao ni watumishi wa chama tawala, chama wapiga ua, lakini chama tawala lazima kishinde. Na wanaambiwa huko nyuma walikuwa wakiambiwa wazi wazi. Sasa hata kama wanaambiwa, lakini iko ile kichwani bado. Kwa hivyo haya ni mambo lazima tuyafanyie kazi. Hatuamini kwamba kama utafanyika kesho, hatuamini kama kutakuwa na haki. Bado hatujafika huko, lakini tunao nafasi, tunao fursa ya kufika huko.
Ni mipango ipi sasa ambayo nyie katika kutafuta hiyo haki na kufika huko mmejiwekaje sasa katika hiyo?
Moja ni kwamba kama hii tunalolifanya sasa hivi la kuhakikisha kwamba sisi tumekuwa open minded siku zote hizi. Tumeona kwamba ni chama chetu, baadhi ya wenzetu ndani ya chama ndio ambao wamekwenda kuhoji suala la mgombea nini aliyepita bila kupingwa, na tumefanikiwa.
Sasa hivi mpaka imeingia kwenye sheria. Ilikuwa ni juhudi zetu binafsi. Sasa hii na yapo mambo mengine kadhaa ambayo tumekuwa tukiyapambania ili tupate. Tunaamini kwamba haiwezi kuja kutokea, lakini kama nilivyokuambia, tunaamini kwanza kuna tupeleke hoja zetu ndani ya serikali kwa kukutana na mawaziri, kukutana na mawaziri husika, waziri mkuu, kukutana na rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa upinzani. Haya mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya, na kuna baadhi ya maeneo yamezaa tija hata kama wakati mwingine ni ndogo, lakini wakati mwingine mnaweza kuwa na mfumo, lakini mfumo kuwa nao au sheria kuwa nayo na usimamizi unahitaji again wale ambao ni wasimamizi wa sheria. Kwa hiyo sisi sisi kwenye njia hii tukasema tu labda tufanye maybe maandamano tu au tufanye kitu gani. Sisi tunatumia avenue zote, njia zote ambazo tunahisi zitasaidia tunazitumia.
Okay, nikushukuru mwenyekiti, sisi tumemaliza, lakini pengine kama kuna jambo ambalo unatamani kulielezea kwa umma, karibu kwa kumalizia.
Asante sana. Mimi labda niseme tu kwa Watanzania wenzangu kwamba ni vizuri kwanza kwa viongozi wa serikali, viongozi wa vyama, ni lazima tutanabahi kwamba dunia inabadilika, na dunia inabadilishwa kwa vitu ambavyo bahati mbaya si serikali, si vyama, si watu kwamba tuna mamlaka nayo. Mawasiliano haya yameleta mageuzi makubwa, teknolojia imeleta mageuzi makubwa. Sasa hivi Mtanzania wa kijijini kabisa mbali ana interact na dunia, anaiona dunia. Huku kwa wenzetu, kwa mfano ilipotokea ile Arab Spring. Arab Spring haikuletwa na vyama vya siasa. Arab Spring ilikuwa ni spontaneous response ya watu kutokana na kuona yanayoendelea duniani, kwamba ano hili halikubaliki, ndio ikasambaa na kukawa na mabadiliko makubwa. Sasa na mimi nadhani Tanzania tuna kitu kimoja, mimi napenda hichi kila wakati nikisema, tuna fursa moja ya ajabu sana, kubwa sana. Kama Mungu kutupenda, basi anatupenda sana. Tuna fursa ya Tanzania bado kukaa kitako, wa madhehebu tofauti, wa dini tofauti, wa vyama, itikadi tofauti, tukazungumza mambo yetu. Tena tukazungumza hata wakati pengine na uhasama, lakini tuna Mungu atujalie hiyo, mnazungumza, mnacheka, mnaondokeana pale. Wakati mwingine mmepata progress. Tuitumie fursa hii, tusimamie mabadiliko, tusimamie mageuzi ya kuifanya nchi hii. Mfumo wetu wa uendeshaji wa nchi, governance, ina mambo mengi ambayo yanahitaji marekebisho. Mfumo wetu wa uwajibikaji, accountability. Kila mtu analalamika. Akija CAG anakuja kuambia tu kuna trilioni ngapi zimeliwa, sijui ngapi zimenini. Rais kila siku anapanga, anatengua, anatumbua, sijui anafanya kitu gani. Kuna vitu ambavyo tunahitaji kurekebisha. Shida yetu ni kwamba bado kuna maeneo, kuna baadhi ya mfumo wetu wa kitaasisi bado tunaenda kwa cult, bado tunaenda kwa itikadi, bado tunaenda kwa dogma. Hii mimi nadhani haitusaidii Watanzania. Lazima kwa pamoja sote tushirikiane kwa vyama tofauti, tujenge tunataka Tanzania ipi, na tuje hasa na mpango wa kusema lazima kuna maeneo tufanye marekebisho. Hii kwa mfano uchaguzi. Hebu tufike pahala tukubali kwamba tuwaachie watu wafanye maamuzi, kwa sababu hii ndio itakayotujenga. Tukiwaacha kwa watu. Lakini hii tukiwa mmoja ana take advantage ya alipo, kwa sababu referee naye mkononi, kwa sababu sijui nani mkononi, haya ni mambo ya kizamani. Nadhani kama Tanzania, hebu sote kwa pamoja tufike pahala tufanye mabadiliko, tufike pahala tujenge mustakabali mzuri wa nchi yetu. Tuna fursa kubwa sana, na sio kwamba itadumu kila siku. Ikija ikiparaganyika pahala kidogo, hatutoweza kuipata tena.
Nikushukuru.
Asante sana.